Sasa bwana, jana nilizungumzia issue ya Mkubwa Fella na Diamond. Nikasema mimi sitaki kukubali kwamba Diamond hataki kumsaidia Mkubwa Fella. Nikamwambia naingia chimbo nitafute sababu ni nini. Nimeshafuatilia na nimejua tatizo ni nini. Ni kweli Diamond hapokei simu za Mkubwa Fella, ni kweli. Ni kweli Diamond amesitisha kumhudumia Mkubwa Fella. It's true. Nimeshathibitisha kila kitu. Ni kweli. Sakata lilivyo. Nataka niwape mkanda ulivyo kwa sababu nimefuatilia na nimepata story zote kwa nini Diamond amejitoa. Kwa leo tujue hapa, je, Diamond kujitoa ni sahihi au sio sahihi? Utoe comment yako. Iko hivi. Mkubwa Fella alivyoumwa alipelekwa hospitali ya TMJ, wala hamna issue ya kuficha. TMJ Mikocheni pale. Na kitu ambacho anaumwa Mkubwa Fella ndo kile kile aliumwaga Mama Dangote, atuombee mabaya. Kwa maana yake ni kwamba alipelekwa hospitali sahihi ambayo pia Mama Dangote alipelekwa pale. Kwenda India, Mkubwa Fella alipelekwa kama vile alipelekwa Mama Dangote, na vyote alisimamia Diamond. Vyote mpaka kumpeleka India. Sasa unaambiwa baada ya mama mkubwa nani Mkubwa Fella kupelekwa India, alienda mke wake na watu wengine wanne. Kwa jumla walikuwa watu sita, mke wa tano na Mkubwa Fella wa sita. Kwa maana yake kulikuwa na watu wengine wanne wa nje ambao wakifika kule wanamsaidia kumhudumia labda chakula na nini, kumpa company mke. It's vizuri kabisa. Na mambo ilitumia gharama zaidi ya milioni 100 kwenda mpaka India. Not bad kwa mtu kama Diamond, sio kitu kibaya. Diamond akampa pocket money mke wa Mkubwa Fella milioni 20. Then kuna kigogo mmoja hivi. Kigogo mmoja sina haja ya kumtaja jina, akatoa milioni 20 kawa milioni 40. Kwa hiyo akawa na kama 40 million. Mimi nataka kuzungumza hiki ili hata kama mama yule mke wa Mkubwa Fella akisikia atajua sehemu gani pa kuanzia, wapi alikosea. Na je, alikosea kweli au ni sahihi, na nyie mtasema pia. Ikawa na milioni 40. Hiyo ni ya pocket money, mambo ya chakula labda kule na nini. Lakini dawa Diamond anagharamikia India mpaka wakarudi. Ushaelewa? Walivyorudi baada ya kutibiwa kule, na maana huku anatakiwa anaenda kliniki. Mzee wa watu anapelekwa kliniki. Zile kliniki, kitu ambacho amefanya Diamond hii ya huku akawa hatoi hela. Akawa akimwambia dawa, Diamond ananunua dawa. Umeshaelewa? Kwa sababu wanasema baada ya milioni 20 inavyoelezwa, mke wa Mkubwa Fella alikuja kuonekana kaenda wapi? Dubai. Kama kula bata nini, mimi sijafuatilia, ndo nimeambiwa. Kitu ambacho kilimuuma Diamond. Yaani mimi nimetoa hela uende ukamtubi mzee. Mzee karudi anaumwa, then wewe unaenda Dubai na nini? Mimi najaribu kuzungumza ukweli ili kama atasikia ajue wapi mistake zilianza. Akaonekana Dubai, Diamond akamind. Ukiacha Dubai mara huko unaonekana kwa vibao kata, bigi ana mind. Alafu hela anatuma. Kwa maana yake alichofanya Diamond akawa hampi hela, ananunua dawa. Aliponunua dawa, amwambia mke wa Mkubwa Fella akawa analalamika kwamba Diamond ndio sababu ya Mkubwa Fella kutokusaidiwa. Kwa sababu gani? Watu wengi wanakataa kumsaidia Mkubwa Fella kwa sababu ya Diamond. Kwa sababu wanaamini Diamond ana hela, kwa Diamond anaweza kushindwa kumsaidia, kwa sisi tunakosa hela kwa sababu ya Diamond. Bigi anaambiwa akasikia. Aliposikia akasema, aha, okay. Kuna vitu nimeviona viko sawa. Mimi natoa hela, nyinyi mnaenda Dubai, then unasema mimi siwezi kumsaidia Mkubwa Fella wakati kama mzazi wangu mimi namnunulia dawa na nini. Sawa basi, family lie, mkasaidiwa na watu wengine. Kama mimi simsaidii na nazuia watu kumsaidia Mkubwa Fella, na waombea, nendeni mkasaidiwe na hao watu ambao nyinyi mnaamini wana uwezo wa kuwasaidia. Kwa kuanzia hapo Diamond akawa hapokei simu wala hafanyi chochote, kwa sababu yeye kumsaidia maana yake alikuwa anatengeneza asiombe msaada Mkubwa Fella. Mkubwa Fella hataki kuomba msaada kwa sababu Diamond yupo. Ananunua dawa. Yeye anachofanya ananunua dawa na matumizi yale mengine mengine, kwa sababu tayari mke wake ana pocket money milioni 40. Kwa akawa ananunua dawa zile la zingine labda chakula na nini, lakini mke akawa analalamika. Ho, Diamond asaidii kwa sababu, I mean Diamond anazuia watu wasaidie kwa sababu wanamuogopa. Wanaona huyu si ana hela. Kwa kama ana hela, watu wanataka kutuletea hela. Sasa ikasomeka kwamba kumbe mke Mkubwa Fella anahitaji hela mkononi, sio dawa. Sasa na Diamond kashaona nikimpa hela anafanya vitu vyake. Ushaelewa? Kwa mwamba akawa hapokei simu, akajitoa akaona aha, huyu analalamika Mkubwa Fella hasaidiwi na watu wengine kwa sababu mimi nawazuia wale watu wanaogopa. Sasa mimi najitoa ili akapate msaada kwa watu wengine. Umeshaelewa? Na ukiangalia msaada, yani kuumwa, hakuna mtu anapenda mtu kuumwa. Lakini Diamond anachofanya sio lazima ni msaada. Kwa sababu Mkubwa Fella pia alikuwa analipwa. Kama alikuwa analipwa, maana alikuwa hamdai Diamond hata cent 10, sababu mshahara alikuwa anapata. Kwa maana yake hata Diamond angeamua mimi sikusaidia, kwa sababu hata kwenye kulipana nilikuwa nakulipa vizuri, ulikuwa huwezi kumlaumu Diamond. Kwa kufanya vile ilikuwa ni ubinadamu tu kwamba mzee nimeishi naye alafu nimeishi naye kama baba, ngoja nimsaidie. Kwa kama anamsaidia, then anakuja mtu mwingine analalamika. Alafu huu ni msaada, sio lazima. Kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi na ni biashara, ulikuwa unalipwa na mimi nalipwa. Sasa kama nilikuwa nalipwa, manake mimi naamua nikusaidie au nisikusaidie. Sasa kama mimi nimeamua kujitosa kukusaidia, then anakuja mtu mwingine anaona kama mimi nawazibia nyie kupata hela kwa watu wengine, basi najitosa ili mkapate msaada. Hapo ndio tatizo likaanza. Ndio maana amesema Diamond alikuwa anamsaidia mwanzo, ila sasa hivi hamsaidii. Na ni kweli, nimeambiwa ni kweli Diamond hapokei simu na Diamond hataki kujihusisha na chochote kwa sababu anamsaidia halafu anamlaumu kwamba anazuia watu wengine kuja kusaidia. Kwa hiyo nimefuatilia nikajua, aha, kumbe tatizo limeanzia huku. Kumbe sakata limeanzia huku. Kwa hiyo tatizo la Diamond na mke wa Mkubwa Fella ni hilo hapo. Hem, niambie wewe, nani yuko sahihi kwenye hili? Ni Diamond au Mkubwa Fella? Wewe niambie tu, unahisi nani yuko sahihi kwenye hili sakata? Diamond yuko sahihi kumtosa Mkubwa Fella kwa sababu ya mke wake, maneno ya mke wake, au Diamond angetakiwa kuendelea kumsaidia hata kama mke wake anamuongelea vibaya Diamond? Shusha komenti yako hapo, nitaisoma. Hilo ndo, yani asikwambie mtu kingine. Hiyo ndio sababu ya Diamond kutokupokea simu. Kama kuna mwingine atakuja kukuambia kingine ni uongo. Hiki nakwambia mimi ni uhakika, ni uongo. Kwa issue nzima iko vile. Usitake kuongeza chochote na usipunguze chochote. Iko vile. Kwa kama mke wa Mkubwa Fella ananisikia, lazima ajue Diamond alikasirika wapi. Kuna sehemu Diamond alimind baada ya kuona labda mnamvunjia heshima. Mshanielewa? Kwa kama kuna sehemu ya kuweka vitu sawa, wekeni vitu sawa. Inawezekana mke wa Mkubwa Fella hajui Diamond alikasirika. Mimi nimeamua kulisanua hili ili na yeye ajue shida ilikuwa ni wapi.